Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Na Waswahili hawakukosea kusema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. E bwana, tunaona leo kwenye mitandao mingi ya kijamii zimeonekana picha zikimuonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye ofisi yake ya kutenda kazi za kila siku. Tumeona Mheshimiwa Rais leo ameonekana akiongea na simu. Watu wengi sana walikuwa wakijiuliza Mheshimiwa Rais anaongea na nani na kwa nini anaongea na simu na kwa nini asitume mwakilishi aende kumwakilisha au mwakilishi ampe taarifa amtumie huyo mtu ambaye anaongea naye kwenye simu moja kwa moja. Tumeona kumekuwa na mijadala mingi sana wa watu wengi wakubwa wakijadili ile simu ilikuwa ni ya nini na kwa nini Mheshimiwa Rais alichukua time yake na kuamua kupiga simu na kwa nini asimtume mtu na kwa nini aliamua pia picha hizo zionekane kwenye mitandao ya kijamii. Ni nadra sana kuonekana kwa picha za Mheshimiwa Rais akiongea na simu hususan kwenye mitandao ya kijamii. Leo zimezuka tetesi nyingi sana zikimuhusu Zari the Boss Lady. Ikumbukwe tu ni wiki sasa Zari the Boss Lady, hii ni baada ya kuitembelea Tanzania na kuja kuonekana akiwa bungeni na kupewa heshima na nchi yetu ya Tanzania na kupewa ubalozi wa kujitolea hususan kwenye swala zima la utalii na maliasili. Tumeona Zari the Boss Lady alikuja Tanzania na kutembelea na kupewa heshima yake kubwa sana na kupewa cheo hicho cha kuwa balozi wa kuiwakilisha Tanzania hususan kwenye masuala yote ya utalii. Tunaona Zari ni mtu ambaye anapambana sana na ni mwanamke ambaye anajituma sana na anajitolea. Ni rahisi sana watu wengi kumuona. E bwana, nakushauri kama ni mara yako ya kwanza usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na usisahau kubonyeza alama ya kengele, na pia usisahau kulike na kucomment. Na leo na tunaendelea na stori yetu inayomhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, nikimzungumzia Samia Suluhu Hassan. Leo ameonekana katika ofisi zake za kila siku Ikulu akipiga simu. Ile simu haijajulikana ni simu ya nani, lakini kwa taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba inathibitisha moja kwa moja ni Zari the Boss Lady amepigiwa na Mheshimiwa Rais na kupongezwa kutokana na kitu alichokifanya, na ni kitu kikubwa sana. Watu wengi walimpongeza. Tumeona leo finally Mheshimiwa Rais ameamua kumpigia simu na kumpongeza kwa kitendo alichokifanya. Ni kitu kikubwa sana, na hata sisi African TV tunampongeza Zari the Boss Lady. Ni mwanamke ambaye anajielewa na anajituma sana. Tumeona basi ni jambo ambalo ni jema sana. Sisi kama African TV tukuletee taarifa. Ni taarifa ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na tumeona Mheshimiwa Rais amepiga simu ile moja kwa moja kuhakikisha kwamba Zari the Boss Lady anapewa heshima na anajulikana nchini kwetu Tanzania, na sio nchini kwetu tu, na hata bara la Afrika. Hii ni kutokana na kitengo alichopewa na kutokana na kazi aliyopewa ni kuitangaza Tanzania katika vivutio vya utalii, yani ikimaanisha vivutio vya utalii ambavyo vinajulikana sana duniani na hata Afrika, yani ikimaanisha Ngorongoro, Serengeti, Manyara na Mikumi pia, na kuna mbuga nyingine nyingi nyingi sana. Na kama tunavyojua kuna mbuga ambazo zina historia kubwa sana kama Ngorongoro Crater, watu wengi wanavyofahamu, na tunajua wazungu watu ambao wanafanya tourism wanapenda sana kuhudhuria kwenye Ngorongoro Crater na kushuhudia ile crater inavyokuwa. Na hata hivyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumappreciate Zari the Boss Lady na kumpa hongera nyingi sana Zari the Boss Lady kwa ambacho anachokifanya katika kila siku, na ni kitu kizuri sana. Sisi kama African TV tunampa pongezi sana Zari the Boss Lady, na tulimuona alivyokuja hapa Tanzania, alisaini mikataba mingi sana ya kuhakikisha kwamba Tanzania anaiwakilisha vizuri nje na ndani, na kutokana na matangazo ambayo yatakuwa yanarushwa live kabisa kupitia chaneli zetu za hapa Tanzania, ikiwemo chaneli ya African TV. Tutaona matangazo mengi ya Zari the Boss Lady akiitangaza Tanzania katika vivutio vizuri kabisa, na tunajua na ushawishi mkubwa sana, ni influencer mkubwa sana, hata tuangusha kwenye jambo hilo. Na sisi tunampongeza sana kutokana na kitu anachokifanya, ni kitu kikubwa sana, na sisi tunamtakia kila laheri katika maisha yake yote, na hata sisi pia.
Tuko mbele sana kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea hususan kwenye hii sekta ya utalii. Utapata taarifa zetu nyingi sana kupitia African TV. African TV ni channel namba moja Tanzania, na kila siku tutakuletea taarifa moto moto na taarifa kede kede bila kukosa. Usisahau kucomment na kusubscribe. This is African TV. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kucomment na kusubscribe, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe yaliyoandikwa kwa wino mwekundu chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa kunisikiliza, ubarikiwe na usisahau kutoa comment yako, kudrop comment yako, nini kiongezwe, nini kipunguzwe. Tunampongeza sana Zari the Boss Lady na tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante kwa kunisikiliza. Thanks for your time.